إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Jalla wa Ala. Ma zilna fi shahri Dhul-Hijja وقد رجع الحجاج من رحلتهم الإيمانية المباركة الطيبة، مع استشعارهم أن الله قد غفر ذنوبهم، وأن الله قد قبل عبادتهم، وأن الله قد قبل دعاءهم وسيستجيب دعاءهم. Hatujawacha bado kuwa tumo ndani ya mwezi wa Dhulhijja, na tayari wamekwisha rejea mahujaji kutoka kwenye safari yao hiyo ya imani yenye kubarikiwa sana, iliyo nzuri, pamoja na hisia zao walizonazo ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubali kutoka kwao ibada yao hiyo, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe madhambi yao, na kwamba Allah Jalla wa Ala amepokea dua zao na atazijibu dua zao. Naam, dhunnu bi rabbikum khaira, ndiyo kabisa, mdhanieni Mola wenu kheri. Ahsinu dhanna bi rabbikum, ifanyeni dhana yenu iwe nzuri kabisa kwa Mola wenu, kwa sababu mahujaji mlichokifanya ni kitu kikubwa mno.
Na nafasi mlionayo sasa ni nyingine, sio ile kabla hamjenda kufanya ibada hiyo. Mmerejea pamoja na hisia zenu za kwamba Allah amekubali ibada yenu hiyo, na Allah amewasamehe madhambi yenu, na kama Allah amepokea dua zenu na akazijibu dua zenu. Na naam, hivyo ndivyo walivyokuwa as-salaf, hasa walipokuwa katika viwanja vya Arafa, wanapokwenda kuomba dua zao. Al-Imamu Al-Auza'i rahmatullahi alayhi yeye anasema laqad adraktu aqwaman, laqad adraktu aqwaman, mimi nimewadiriki watu, nimewaona watu, nimeishi na watu, yukhabbiuna alhajati liyaumi Arafa, wakiziweka haja zao, wakizilimbikiza haja zao ili wakaombe siku ya Arafa. Na wengine wakisema tukiona majibu ya dua zetu baada tu haumalizi mwaka wa siku ya Arafa. Na watu walimsikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama alivyosimulia al-Imam al-Bukhari, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenye hija yake ya mwaka wake wa mwisho akiomba dua akisema, Allahumma jihadan fi sabilik wa mautan fi baladi nabiyik, ewe Allah, mimi naomba shahadatan fi sabilik, nipate shahada katika njia yako, wa mautan fi baladi nabiyik, na kifo nife katika mji wa nabii wako. Wakastaajabu waliomzunguka Umar ibn al-Khattab wakati huo, wakijua jihadi zinapigana huko Iraq, unaomba mambo mawili makubwa ambayo possibility yake ni ngumu, shahadatan fi sabilillah, utoke nje ya hapa, wakati huo jihadi ziko huko Iraq huko, lakini pia waomba na mauti katika mji wa nabii. Ya subhanallah. Lakini hilo jawabu lake wakalishuhudia. Tu'ina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa yusalli bilmuslimina al-fajr, akachomwa khanjar akiwa anasali na Waislamu, akiwasalisha sala ya alfajiri, akapata shahada akiwa Madina ndani ya mji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka kuwaambia nini mahujaji waliorejea ni kwamba walikuwa na nafasi ya kipekee walipokuwa katika safari yao hii ya kiimani, safari yao hii yenye kubarikiwa, safari yao hii iliyo nzuri mno, walikuwa na nafasi ya aina yake. Sasa dhunnu bi rabbikum khaira, mdhanieni Mola wenu kheri baada ya ninyi kurejea. Ahsinu dhanna bi rabbikum innahu jalla wa ala yaqulu fi hadithihi al-qudsi al-karim, kwani yeye Allah anasema kwenye hadithi yake al-Qudusi tukufu, anasema ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu kwangu mimi, anaponidhania basi mimi niko mbele ya dhana yake. Wa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, ikiwa mja wangu atanikumbuka mimi ndani ya nafsi yake, basi mimi Mola wake nitamkumbuka ndani ya nafsi yangu. Aliyefanya ibada hii ya haji bila ya shaka alikumbuka ana Mola wake aliyemtaka haji, na ndio maana akaandaa safari, na ndio maana akaenda huko. Basi weka dhana njema kwa Mola wako, anakwambia niko mbele ya dhana yako. Akinikumbuka mja wangu ndani ya nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, Nami namkumbuka mja wangu ndani ya nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na ikiwa mja wangu atanikumbuka mimi, atanitaja mimi, fi mala'in, kwenye kundi la watu, dhakartuhu fi mala'in khairi minhum, mimi nitakachokifanya mja wangu huyu nitamkumbuka, nitamtaja mbele ya walio bora zaidi kuliko hao alionitaja mimi. Yule aliyefanya safari ya haji amekwenda kumtaja Allahu jalla wa ala mbele ya kundi la watu, tena waliokwenda kufanya ibada ya haji, wakiwa wanatoa vinywani mwao talbia, wakimwambia Allah labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Anayefanya hayo fi mala'in, mbele ya kundi la watu, na baadaye ikawa akitamka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, mbele ya kundi la watu, na Mola wake anamwambia wa in dhakarani fi mala'in, akimtaja mja wangu mbele ya kundi la watu, basi dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, mimi nitamtaja mja wangu kwenye kundi la walio bora zaidi kuliko hao ambao yeye kanitaja mbele yao. Hebu weka dhana njema kwa Allahu jalla wa ala baada ya kurejea katika safari yako hii ya haji. Anaendelea kusema Allahu jalla wa ala, wa in taqarraba ilayya bishibri, na ikiwa mja wangu atajisogeza karibu kwangu mimi kwa shubiri moja tu, taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi nitajikurubisha kwa mja wangu kwa dhiraa nzima. Yesu kafanya shubiri tu, basi mimi nitajikurubisha kwake kwa dhiraa nzima. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, na ikiwa mja wangu atajikurubisha kwangu kwa dhiraa moja tu, taqarrabtu ilayhi ba'an, mimi nitajikurubisha kwake yeye kwa pima nzima. Wa in atani yamshi, na ikiwa mja wangu ananijia mimi hali ya kuwa ni mwenye kutembea kwa miguu, ataituhu harwalatan, mimi nitamjia mja wangu katika mwendo wa kuchupa. Safari uliyoifunga ikiwa nia ilikuwa ni lillahi jalla wa ala, kwa hakika umevuna yaliyo makubwa mno yasiyomithilika. Ukiwa umejikurubisha kushubiri, Mola wako amekuja kwako kwa dhiraa. Ikiwa umekwenda kwa dhiraa, Mola wako alikuja kwako kwa pima. Ikiwa wakwenda umekwenda watembea, basi Mola wako atakuja kwako kwa speed ya sprint. Ndugu zangu mahujaji na wale ambao bado hatujabahatika kupata nafasi hiyo, nataka kumwambia huyu alhaj amepata nafasi ya kipekee katika umri wake ambayo mamilioni ya Waislamu wanaitamani, wanaililia, wanamuomba Allah jalla wa ala awape na wao nafasi hiyo. Kwenye mamilioni ya watu, Allah akakuchagua wewe akakupa nafasi hii ukenda. Nataka niwaambie ndugu zangu mahujaji, ubashirukum bibushra rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kubashirieni kwa bishara ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ametoa bishara kwa wale waliofanya ibada ya haji ikiwa ni wa kweli. Mtume akasema, man hajja lillahi, man hajja lillahi, yoyote atakayefanya ibada ya hija lakini iwe kwa sharti hii lillahi, asiwe amekwenda kujionyesha, asiwe ni ufahari, isiwe kwa lengo lingine. Man hajja lillahi, atakayefanya ibada ya hija kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, falam yarfut, ikawa kwenye ibada yake hiyo hakutamka maneno machafu au hakufanya kile kitendo cha rafath kama wanavyozungumza maulama wengine. Walam yafsuq, na wala hakutamka maneno machafu, hakufanya waasi. Walam yafsuq, Anapewa nini huyu na Mola wake Allahu jalla wa ala? Wallahi tegeni masikio, na ndio utaona namna gani au kwa nini Waislamu wengi wanalilia huyu aliyekuwa na ukweli wa namna kama hii. Akifanya hivyo, Mtume anasema rajaa kayaumi waladathu ummu, anarejea huyu nyumbani kama siku alozaliwa na mama yake mweupe pepepe, hana dhambi. Ya subhanallah, nafasi iliyoje hiyo kwa mahujaji ikiwa wamekuwa ni wakweli. Nafasi nzuri iliyoje hiyo! Rajaa kayaumin waladathu ummu, anarejea huyu kama siku alozaliwa na mama yake. Makosa yake yamefutwa na Allahu jalla waala, amesamehewa madhambi yake. Nafasi iliyoje hiyo! Kila mmoja analilia msamaha wa Allahu jalla waala. Sasa ikiwa Allah atakupa nafasi hii, atakuweka kwenye nafasi ambayo mwingine hajaipata katika waja wake. Mhimidi sana Allah, mshukuru sana Allah, muombe Allah akupe thabat baada ya kurejea. Wakaannahu la yakfi, kana kwamba hiyo haitoshi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Abi Ya'la wa Ibn al-Mubarak, wanasema hawa waqafa Rasulullah min hadithi Anas ibn Anas, rawa wamesimulia hawa Abu Ya'la wa Ibn al-Mubarak min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqafa bi'Arafat, kwamba Mtume siku moja alisimama Arafa, nafasi ya kipekee aliyoipata al-Hajj, hatta kadat shamsu an taub, Mtume alisimama hapo mpaka jua likakaribia kuzama. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ya Bilal, akamwita Bilal, ewe Bilal, ansit li an-nas, hebu ninyamazishie watu. Faqala Bilal, ayuha an-nasu ansitu li rasulillah, Bilal akamwambia, enyi watu nyamazeni kwa ajili ya mtume wa Allah. Mtume anataka kusema kitu. Fanasata an-nas, watu wakanyamaza kimya. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuambia, atani Jibrilu anifa, nakupeni salamu. Hivi punde tu Jibril amenijia, wa aqra'ani min rabbi salam, akanitolea salamu kutoka kwa Mola wangu. Waqala, na akasema hivi, salamu zenu, inna Allaha ghafara li ahli al-arafat wa dhamna anhum at-tabi'at, hakika Allah amewasamehe watu wa Arafa, wa dhamina anhum at-tabi'at, na amedhamini kwao tabiati nyingine mbalimbali. Mna msamaha nyinyi, salamu zenu hizo pokeeni hizo. Jibril amenijia punde hivi sasa, anasema inna Allaha ghafara li ahli al-arafat wa dhamina anhum at-tabi'at, Allah amewasamehe watu wa Arafa na amedhamini kwao tabiati nyingine mbalimbali. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasimama akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ahadha lana khassa, huu msamaha, hii nafasi hii, ujumbe huu kutoka kwa Allah jalla wa ala ni maalum kwetu sisi tu, masahaba zako tuko na wewe, tunahiji na wewe, ahadha lana khassa, huu msamaha, hizi salamu ni zetu sisi tu maalum. Qala, Mtume akamwambia, hadha lakum, hii ni kwa ajili yenu nyinyi, waliman ata min ba'dikum ila yaumi alqiyama, si peke yenu nyinyi, na kwa yoyote mwingine, kwa yoyote mwingine atakayekuja hapa mpaka siku ya Kiyama, mambo yatakuwa ni hivi hivi, watakuwa wakipata msamaha wa Mola wao. Uliyepata fursa ya kwenda zako haji, ni nafasi ya kipekee hiyo ulioipata, ambayo mamilioni ya waja hawajaipata. Jione ni namna gani Allah amekufadhilisha. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau. Mtume aliposema hivyo, qala Umar ibn al-Khattab, Umar akasema kathura khairullahi wa tab, kathura khairullahi wa tab, wallahi zimekithiri mno, zimekuwa nyingi mno khairi za Allah. Wakaannahu la yakfi, kana kwamba haitoshi. Mtume akasema tena, al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma, umra mpaka umra Katikati hapa kuna kusamehewa madhambi yaliyotokezea. Walhajju almabrur, na hija iliyokubaliwa na Allah jalla wa ala, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija hiyo haina malipo mengine ila pepo. Ya subhanallah, ndugu yangu uliopata fursa ikawa umekwenda zako haji, mshukuru sana Allahu jalla wa ala, na muombe sana Allah akupe thabati, na jione kwamba Allah amekufadhilisha, si uwezo wako, si nguvu zako, si mali yako, ni fadhila tu ya Allahu jalla wa ala, yutihi man yashau, akakutoa kule ulikokuweko akakuweka kwenye nafasi ya kipekee. Sasa umetofautika na mamilioni ya watu waliokuwemo katika dunia. Nasalu Allah at-tawfiqa wa thabat. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kwa hakika hatuwezi kudondoa kimoja baada ya kingine katika neema ambazo amezineemesha Allah kwa aliyempa nafasi ya kwenda kuhiji, kisha akawa kweli huyu mtu akawa kahiji kilila, kapata yale mambo yanayotakikana kuyafanya. Hatuwezi kuzidondoa zile fadhila ambazo Allah amempa, ile neema ambayo Allah amemneemesha. Na huenda mtu akawa amejiona amekwenda tu, lakini hajui pengine namna gani Allah amemfadhilisha. Ulimwenguni humu kuna mamilioni ya watu, mamilioni ya Waislamu hawajapata fursa hiyo, na wengine walikuwa na pesa nyingi kuliko wewe, na afya na vyeo, na pengine nia walikuwa nazo, na pengine walijiandaa, lakini Allah hakuwaruzuku nafasi hiyo. Kifo kimewadiriki au ni dhuru nyingine mbalimbali, hawakuipata na pengine wasiipate tena. Wewe Allah amekupeleka pahala ambapo aliwataka watu waje liyashhadu manafia lahum waliyadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Hii ni golden chance nyingine. Wallahi hatuwezi kudondoa moja baada ya jingine, lakini nataka niwaambie ndugu zangu mahujaji waliopata nafasi hiyo, niwaambie laqad kana salafu, walikuwa watangulizi wema, yajitahiduna fi itmami al-amal, wakijitahidi mno katika kukamilisha amali njema, wa ikmalihi wa itqanihi, wakijitahidi sana kukamilisha amali njema na kuzifanya kwa vizuri mno. Thumma yahtamuna ba'da dhalika biqabulihi, kisha baada ya hapo kuifanya amali iliyo njema kwa utimilifu na kwa ukamilifu. Baada ya hapo sasa wanatilia umuhimu mkubwa mno jambo la wao kukubaliwa amali ile. Sasa wana kazi ya kumlilia na kumuomba Allah jalla wa ala akubali amali yao hiyo walioifanya. Wayakhafuna min raddih, na wanaogopa isije ikarejeshwa amali hiyo patupu, ikawa wamekwenda kufanya ibada halafu wakarejea patupu. Hawakuwa wakijivuna baada ya kufanya amali mbalimbali. Ikiwa Allah amekuruzuku nafasi hii, usijivune, usijione, bali ona ni fadhila tu za Allah jalla wa ala kakuchagua. Kama ni pesa, wako wenye pesa nyingi mno, na kama ni afya, wako wenye afya nzuri kuliko na wewe, na kama cheo, wako wenye vyeo vikubwa kuliko wewe. Bali hii ni fadhila ya Allah jalla wa ala, amekupa, amekuchagua. Usijikweze, usijitukuze. As-salaf walikuwa sasa baada ya kufanya amali na kuikamilisha, wanamlilia Allahu jalla wa ala, wanamuomba Allahu jalla wa ala asije akairejesha amali hiyo patupu basi na malipo yote, na hakuna hasara kuliko mtu kupoteza mamilioni yake ya pesa kwenda zake hija, kule akaingia katika tabu, vikumbo na watu, tabu za kulala, tabu za kula na tabu nyingine mbalimbali, halafu akarejea patupu, hana kitu mbele ya Allah. Hakuna hasara kuliko hiyo. As-salaf walikuwa wakifanya kwa ukamilifu na kwa utimilifu, kisha wakimlilia Allah, wanatilia umuhimu mkubwa mno Katika kutunza amali zao na kumwomba Allah asije akawarejesha. Wa haulai hum alladhina wasafahum Allah ta'ala biqawli, na hao ndio watu ambao Allah amewasifu kwa kauli yake akasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, hao ndio wale watu ambao wanatoa kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoa wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zikiwa zinaogopa. Anatoa huku wanaogopa. Al-Imam Tirmidhi anasema Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposikia Mtume akisoma aya hii, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, wale ambao wanatoa kile ambacho wamepewa na nyoyo zao zina hofu, wanaogopa isije ikawa haijakubaliwa, imerejeshwa, wamerejea patupu. Bibi Aisha akamuuliza Mtume, akamwambia, Mtume wa Allah, hao unaowataja hao, ahum alladhina yashrabuna al-khamra, waliotajwa na aya hiyo, hao ni watu ambao wanalewa au walevi hao? Maana mlevi ndio anaweza kujiona kwamba hata nikiswali bure mimi mlevi, hata nikifanya wema najihangaisha bure, mimi mlevi. Lakini hawa watu Allah anasema alladhina yu'tuna ma atau, wanatoa walichopewa, qulubuhum wajila. Bibi Aisha akamuuliza Mtume, walevi hao, ahum alladhina yashrabuna al-khamra, hawa wanalewa, hawa wanakunywa ulevi, wayasriqun, na wezi hawa wanaiba. Maana mwizi ndio anaweza kaona hata nikitoa sadaka pesa yangu yenyewe ya wizi bure. Sasa hawa wanatoa walichopewa na Allah, wa qulubuhum wajila, walevi hao, wezi hao. Qala la ya binta Siddiq, Mtume akamwambia hapana, ewe binti Siddiq, walakinahu, lakini hao wanaozungumzwa hao, alladhina yasumuna, si walevi, si wezi, hao ni watu ambao wanafunga, wayusalluna, ni watu ambao wanasali, wayatasaddaquna, ni watu ambao wanatoa sadaka, wa hum yakhafuna an la tuqbala minhum, na huku wanaogopa kwamba huenda ikawa hawajakubaliwa. Ulaika yusari'una fil khairat, hao ndio watu wenye kwenda mbio katika mambo ya kheri, wa hum laha sabiqun, na hao katika mambo ya kheri ni wenye kushindana. Kasitizame hizo aya katika Suratul Mu'minun, utajionea maajabu. Kwa hiyo wale waliopewa fursa hiyo sio nafasi ya kujivuna, nafasi sasa baada ya kurejea ya kwenda mbio katika mambo ya kheri. Nenda sasa katika majalisu dhikr, kakaa katika vikao vya kheri, epuka vikao vya shari, epuka mambo maovu. Sasa muombe Allah akutunzie ibada yako ile, muombe Allah aikubali ibada yako ile, muombe Allah akubali dua zako zile. Ulichokifanya ni kikubwa mno, lakini chahitaji kutunzwa sana ili iweze kupatikana manufaa yake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا إنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به مقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.